Afrika Mashariki, neno bodaboda lilizaliwa kutoka katika mipaka ya Tanzania na nchi ya Uganda. Wafanyabiashara kutoka katika nchi ya Tanzania na Uganda walitumia usafiri wa pikipiki kuvusha bidhaa kutoka katika nchi hizi mbili. Kwa lugha ya Kiingereza, neno boda humaanisha mpaka wa kuvuka. Nchi ya Uganda hutumia zaidi lugha ya Kiingereza kama njia kuu ya mawasiliano. Kwa hivyo wafanyabiashara wa Uganda wakauita mpaka wa Uganda boda, na kisha wakauita mpaka wa Tanzania boda. Likazaliwa neno bodaboda. Na kwa kuwa walitumia pikipiki kuvusha bidhaa zao katika mipaka hiyo, ikawa rahisi kwao kuuita usafiri huo bodaboda badala ya neno pikipiki.
Miaka 50 iliyopita hatukuwa na biashara ya bodaboda, hapakuwepo kabisa bodaboda, unasikia? Sasa hivi bodaboda zimekuja nyingi sana, kila sehemu ukienda bodaboda, kila sehemu ukienda bodaboda. Lakini sasa bodaboda zile, wale vijana wengine wanatumia vibaya, wengine wanaingizia kipato, unasikia? Wanasomesha watoto shule, wengine wanafanyia biashara za maduka, wengine magenge. Bodaboda hizo zinawasaidia. Sasa kuna wengine wanatumia vibaya hizo za bodaboda, nasikia? Hizo za bodaboda wanatumia vibaya kwa wengine wanavuta bangi, wengine wanachukua vijana wengine kwenda kuwaua, wengine malaya. Basi inakuwa tabu tupu siku hizi, sio kama zamani.
Itumie vizuri kazi ya bodaboda kwa ustawi wa familia na nchi nzima. Itumie vizuri kazi ya bodaboda kwa ustawi wa familia na nchi nzima. Ni chanzo kikubwa cha ajira nchi nzima na barani Afrika. Ni chanzo kikubwa cha ajira nchi nzima na barani Afrika.
Boda uwe mwaminifu kwa wateja zako. Boda uwe mwaminifu.
Mimi ni mwendesha pikipiki, ila kabla ya kuwa mwendesha pikipiki nilikuwa nimeajiriwa dukani. Baada ya kuajiriwa dukani, kuna mteja wangu alikuja siku moja dukani akanambia, dogo, hapo utachelewa, mbona wenzio wanaendesha bodaboda? Nikamwambia kazi gani ile? Mimi sitaki ile kazi. Hapana, jaribu utakuja kuona, nakutafutia bosi. Bwana akanitafutia bosi. Baada ya kunitafutia bosi, bosi akanambia nimletee 6,000, nikaidharau. Jamaa akaniambia bwana komaa, kweli nikakomaa. Nilivyokomaa nikasema na mimi naweka 6,000. Nikawa naweka 6,000 na mimi. Kwa hiyo ndani ya miezi 10 bila kuongopa na bila nini, nimejibana nikajibana kila kitu, nikapata 1,400,000. Pamoja na matumizi yangu yote unayoyajua. Nikanunua pikipiki ya 1,400,000. Nikaachana na bosi, nikakomaa mimi mwenyewe. Nilivyokomaa mimi mwenyewe miezi 8 nikapata 2 milioni, nikanunua pikipiki nyingine. Basi baada ya kununua pikipiki nyingine, mdogo wangu akawa na kazi, nikampa bodaboda, nikasema bwana kazi kwako. Basi mimi nikabaki na ile pikipiki yangu. Nimeendesha ndani ya miezi 7 inayofuata. Kulikuwa na kiwanja, nikaanza kuweka tofali. Baada ya kuweka tofali nikaanza kujenga. Nimeshapaua hivi na tunavyoongea nimepaua. Sitalisahau kwenye hii kazi yangu ya bodaboda, tukio hilo lilisikitisha sana na mpaka nilitaka kukata tamaa. Tukio hilo likoje? Siku moja kitu kama saa 6 mchana nimembeba abiria, simjui, lakini akanambia twende Mlandizi. Nadhani wanaopaelewa Mlandizi walikuwa wanapafahamu. Tumeenda Mlandizi, tukaelewana shilingi ngapi? Akanambia shilingi 10,000. Nikamwambia 20,000, akanambia na 17,000. Tumeenda, baada ya kufika nikapaki pikipiki, akanambia nisubiri. Nilivyomsubiri akaingia ndani na mlango nauona kabisa na kuna familia, yaani familia ya watu wengi tu. Akapita ndani akanambia nisubiri. Kaka, huwezi amini, nimekaa pale kaka, yaani nimekaa sio chini ya masaa 3 namsubiri yule mtu. Kumbe bwana yule mtu kashatoka. Nilirudi nyumbani, niliumia sana, nilifikiria vya kutosha mpaka nikasema hii kazi gani? Lakini sikuweza kukata tamaa, nilivumilia. Kesho yake nikapata riziki nyingine, lakini sitasahau hilo tukio. Na kuna tukio jingine, tukio hilo sitalisahau mpaka leo. Ni uzembe nilikuwa nao mimi mwenyewe. Si sana wa kuvaa elementi, hamna mtu nilikuwa mbishi kama mimi. Sasa bwana, siku moja nikavaa elementi, ila tunaambiwa tuvae elementi mbili.
Nimebeba abiria na ni mtu mzima. Nimebeba nikakutana na watu siwafahamu, lakini wale watu walikuwa kama wametoka kwenye mazoezi, wamevaa nguo za mazoezi. Ghafla kidogo wakatanda kwa mbele, yani kama wananizuia. Akatokea mmoja nikamfahamu, kumbe bwana ni askari, lakini kavaa nguo za nini, za hizi za michezo, za sport, yani za mipira. Kanipiga kofi. Baada ya kunipiga kofi huku pikipiki inaenda, nilianguka kwenye mtaro rafiki yangu, na ule mzee akaanguka. Sijakaa vizuri, nikapigwa kofi la usoni. Nilizima pale pale, na toka nizaliwe mimi sijawahi kujikojolea mtu mzima kama mimi. Nilijikojolea pale kutokana na ule mshtuko. Nikapigwa makofi, nikapigwa makofi. Sasa baada ya kupigwa makofi, na kwa nini walifanya ile tukio huku pikipiki inaenda? Kwa kweli sikulizika. Wakanichukua kwenda kunichukua, kanipeleka kituoni, wakataka kunitia lukapo. Akatokea askari nimuelewa. Yaani kwa kweli huyo askari nimuelewa. Akasema mwacheni ajieleze tatizo ni nini. Bwana hapo aliponipa nafasi ndio nikasema hapo hapo. Nikaelezea jinsi ilivyokuwa. Mimi kwa kweli nilikuwa nimebeba abiria na ni mzee. Mimi nimevaa helmeti, mzee hajavaa helmeti. Kitu kilichokuja kutusikitisha, nimevamiwa nikazibwa mbele na watu hawajavaa kipolisi, wamevaa kiraia. Mimi nilijua raia tu. Nikapigwa, nikadondoka kwenye mtaro na sikutaka kukimbia. Kwa hiyo nimeumia sana na mzee wa watu kaumia. Kwa hiyo yule askari alipokuja kugundua kwamba labda alipogundua kweli nimeonewa, alinisaidia, akaniambia dogo, toka ila usirudie. Lakini nilikuja kupata maumivu makubwa sana kwenye kiuno na kwenye kichwa. Nimekaa wiki mbili na ugulia yale maumivu, na nilienda hospitali, gharama iliyotoka sikuamini. Basi hilo tukio sitasahau. Na wale askari kwa kweli nikiwaangaliaga ni kama maadui wangu, yani tunaita simba. Hawakuwa na huruma kwa kweli. Hilo tukio sitalisahau mpaka leo. Ndio maana naheshimu sana elementi. Ila hapo unaponiona sijavaa kwa sababu nipo sehemu ambayo nimetulia. Nimechoka tu, nimetoka kuoga, nimetulia zangu. Basi, lakini sitasahau tukio hilo. Ndio maana nawaambieni vijana, vaeni elementi.
Itumie vizuri kazi ya bodaboda kwa ustawi wa familia.